Sasa namkaribisha Mary Mgawe kukuletea habari mbalimbali kutoka duniani leo.
Baraza la Wawakilishi hapa Marekani linatarajiwa kujadili na kupiga kura juu ya mswada wa uchaguzi wa haki ya kupiga kura. Kura za Jumatano usiku ziliweka mwongozo wa masharti ya upigaji kura kufuatia maneno makali kutoka pande zote mbili. Wademokrat wameapa kupambana na sheria mpya zilizowekwa na majimbo ambazo zilichochewa na rais aliyepita Donald Trump kwa madai ya uongo ya wizi katika uchaguzi, ambapo ilifanya iwe vigumu kupiga kura. Juhudi za Wademokrat zilikwama katika baraza la Seneti lililogawika kidogo, ambako anakosa wingi wa kura 60 zinazohitajika ili kuwashinda wa Republican katika maamuzi. Marekani inapendekeza vikwazo zaidi vya kimataifa dhidi ya Korea Kaskazini kama sehemu ya juhudi kubwa kuweka shinikizo dhidi ya Pyongyang kufuatia majaribio yake ya makombora ya hivi karibuni. Marekani jana Jumatano iliimarisha vikwazo vyake dhidi ya Korea Kaskazini ikiwataja wa Korea Kaskazini watano ambao inadai wana jukumu la kupata bidhaa kwa ajili ya mipango ya programu ya silaha za Pyongyang. Kwa mujibu wa balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield, amesema zaidi ya masharti hayo, Marekani inataka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuiwekea vikwazo vigumu. Hali mbaya kutokana na mafuriko na maporomoko ya matope inaendelea nchini Brazil kwenye eneo la Minas Gerais baada ya jimbo hilo kukumbwa na mvua kubwa mwanzoni mwa mwaka huu. Picha za angani zimeonyesha kiwango cha mafuriko na uharibifu katika miji kama vile Governador Valadares na Ponte Nova. Maporomoko ya matope yameua watu 24 katika siku za karibuni, wakati mamlaka ya ulinzi wa raia ya serikali inasema manispaa 145 ziko katika hali ya hatari kutokana na mafuriko. Takriban watu 17,000 wamelazimika kuhama makwao. Sehemu za Minas Gerais zimeshuhudia zaidi ya sentimita 40 za mvua katika siku 10 za kwanza kwenye mwaka huu wa 2022. Hiyo ni kulingana na taasisi ya hali ya hewa ya Brazil. Wanajeshi wa ujumbe wa muungano wa makubaliano ya usalama wa pamoja walianza maandalizi ya kuondoka Kazakhstan leo, wiki moja baada ya kupelekwa katika taifa hilo la zamani la Soviet kutokana na ombi la rais wa nchi hiyo. Rais Kassym-Jomart Tokayev aliomba msaada kwa wanajeshi kwa ajili ya kupambana na ghasia zilizoanza Januari 2 na kuenea haraka kote nchini, hali iliyopelekea majengo ya serikali kuchoma moto na dazani za watu kuuawa katika mapambano na maafisa wa usalama. Muungano huo ulituma zaidi ya wanajeshi 2,000 Kazakhstan wiki iliyopita. Jumanne, Tokayev ulitangaza ujumbe wake umekamilika na kusema kuwa wataanza kuondoka leo.